Yale Mungu amekuwa akifanya kwa kanisa hili kila siku mwaka jana. Hii ibada ni ya kushukuru kwa ajili ya yale Mungu ametutendea mwaka jana. Na anasema ni nani awezae? Nani anayeweza? Ni nani awezae? Nani awezae kuyanena matendo makuu ya Bwana? Na ni nani pia anayeweza kuzihubiri sifa zake zote? Kwa sababu Mungu ana sifa nyingi. Sasa ni nani anaweza kuzihubiri? Nani anaweza kuzitangaza, kuzihubiri? Ametenda mambo mengi sana kwenye hii madhabahu mwaka jana. Mengi, mengi. Hata mimi siwezi kuyanena. Ni mengi, ni mengi, ni mengi. Sisi tutakachoweza kufanya ni kumshukuru tu. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kuyanena, ni mengi. Mwaka jana watu waliokoka sana mahali hapa. Na hicho ndicho ambacho ninakifurahia kuliko vitu vyote. Hicho ndicho ninachokifurahia kuliko vitu vyote. Watu kuokoka ndicho ninachokipenda, ndicho ninachokifurahia siku zote. Mwaka jana mwishoni mwa mwaka 2022 nilisema, wakati tukitoa unabii wa mwaka 2023, Mungu akileta huo unabii, nilisema hapa kwamba mwaka 2023 watu watakimbilia kuokoka. Sio tu maradufu kwenye eneo la uchumi, lakini maradufu kwenye eneo la kiroho. Maana yake watu wataokoka, watakimbilia kuja hapa kusema nimekuja kuokoka, na hakuna ambaye anaweza akakataa kwamba watu hawakukimbilia kuokoka. Hicho ni kitu ambacho tunamshukuru nacho Mungu sana, watu kuokoka. Maana yake ni kwamba watu wanapookoka ni kwamba umetangaza, yani umetangaza hali hatari kwenye kambi ya adui. Maana yake umeachilia pigo. Yaani kama ni pambano, adui alipoteza pambano mwaka jana kwa kiwango kikubwa, kwa sababu watu waliokoka na watu walibatizwa sana. Tumekuwa tukibatiza watu toka mwaka 2021, 22, 23. Tumekuwa tukibatiza watu kuanzia 100 kwenda juu. Watu ambao nilibatiza wa mwisho nadhani walikuwa ni watu 50 na kwenye kile kisima pale. Baada ya hapo idadi ikaanza kupanda ya watu wanaobatizwa, na tukaona pale hapatoshi tena, tukaamua kwenda kufuata sehemu, na tulipata mahali pazuri sana pa kubatizia, maji masafi yanayotiririka. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kule mara kwa mara, na hata watu wa lile eneo walikuwa wanashangaa, hawa watu mbona wanakuja kila siku? Hawa watu walikuwa wanashangaa, wale vijana ambao tulikuwa tunakwenda nao, hawa watu mbona wanakuja kubatiza kila siku hawa, alafu watu ni wengi namna hii? Ni mbingu ziliamua watu waokoke. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu aliponya watu, Mungu aliokoa watu, Mungu alifungua watu kwa kiwango kikubwa sana mahali hapa. Kama Daudi anavyosema, ni nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda? Hata mimi nakubaliana naye kwamba siwezi kuyanena yale aliyoyatenda, ni mengi. Amefanya mambo makubwa mpaka hata mimi siwezi kukumbuka. Kwa hiyo kama huwezi kukumbuka, maana yake huwezi kuyanena. Bwana asifiwe sana. Mungu alitenda mambo makubwa hapa. Unakumbuka ulikuwa ni mwaka wa maradufu, na Mungu alituma maradufu kweli kweli. Unakumbuka tulivunja hizo nyumba, na nikasema Mungu hawezi kukupa watu ambao huna mahali pa kuwaketisha. Hiyo ni kanuni ya kiroho kabisa. Okay, mtumishi unaongea nini? Ni kanuni ya kiroho. Ili Mungu akupe watu, ili Mungu alete watu, ni lazima uwe na mahali pa kuwaketisha. Hiyo ni kanuni ya kiroho kabisa kabisa. Kama huna mahali, watabaki wale wale ambao wako wanatoshia kwenye hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu aliwahi kuambia wanafunzi, wanafunzi wakamwambia, mwalimu, wape watu chakula. Yesu akamwambia, ninyi mnacho chakula, wapeni. Mmoja akasema, hapa tuna kijana ana mikate mitano hapa na samaki wawili. Lakini kwa watu wote hawa samaki wawili na mikate mitano ni kitu gani mzee? Ni kitu gani? Samaki watu wote hawa, kwa sababu ilikuwa ni zaidi ya watu 5,000. Kwa nini nasema ni zaidi? Ni kwa sababu Biblia inazungumzia watu 5,000 walikuwa ni wanaume. Maana idadi ya wanawake na watoto ilikuwa hawahesabiwagi, haikuwa haitambuliki.
Kwa maana yake walikuwa ni zaidi ya watu 5,000. Sasa yule jamaa akamwambia Yesu, hawa watu wote hawa mikate 5 na samaki wawili. Hiyo si kitu ya kula mtu mmoja tu. Hiyo ni kitu ya kula mtu mmoja tu. Kuna mtu anapiga mkate 5 hapa na neema ya kula. Sio vibaya. Samaki wawili si kunaweza ukala. Lakini ni kitu gani mbele ya watu? Yesu akamwambia, waketisheni watu. Bwana asifiwe sana. Waketisheni watu. Watu wakae kwanza alafu wapate chakula. So kama una mahali pa kuketisha watu, Mungu hawezi kuleta watu. Na ndio maana nikasema tukishavunja tuta, my friend, sauti hii ni sauti ya Mungu. Mwambie mwenzako hii ni sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu haizuilikagi. Hiyo mnaelewa. Hiyo na kila siku nasema sauti ya Mungu haizuiliki, kwa sababu sasa hata kama milima yenyewe inayeyuka kwa sauti yake, kuna kitu kinaweza kuzuia sauti ya Mungu? Huu ni mwaka ambao Bwana atatueneza kuliko unavyodhani. Bwana asifiwe sana. Kama uliwahi kuona Mungu akitenda mwaka jana, mwaka huu utaona akifanya zaidi. Mungu atatenda zaidi ya mwaka jana. Mungu yule aliyekuwa anafanya hapa mwaka jana, mwaka juzi, miaka iliyopita, huyo Mungu hajawahi kubadilika hata kidogo. Bwana asifiwe sana. Yaani yeye anatoka utukufu kwenda, Mungu wetu habadilikagi, anatoka utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo mimi siwezi kuyasema yale Mungu alisema, alifanya hapa, ni mengi sana. Hakufanya mwanadamu, alifanya Mungu. Hakuponya mwanadamu, aliponya Mungu. Hakufungua mwanadamu, watu wanaofunguliwa hapa ni Mungu anawafungua. Bwana asifiwe sana. Na Yesu mwenyewe ndiye alisema mtatoa pepo kwa jina sio la mtu. Kwa hiyo hapa wanaopona, wanaofunguliwa, wanaotendewa, waliobarikiwa ni Mungu alitenda. Mwishoni mwa mwaka jana nimeweka magari mfululizo, nikasema ninyi magari yanakuja hapa, naweka tu akifa hapo. Wengine walishuhudia hapa usiku ule. Sister Rispa, lile gari lilichelewa kwa muda gani alafu Bwana akaliachilia likaletwa? Njoo. Ana hata mwaka, unajua kwenye madhabahu huyu dada. Labda hajaseme kama umemaliza mwaka. Hebu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumeagiza gari toka mwezi wa 8 Japani, lakini kuanzia mwezi huo hatukupata hilo gari. Kila tukiuliza tunapewa maneno tu badala ya gari. Baada ya maombi ya kumwangusha Uzia tulivyoyaomba hapa, ule mkesha wa mwaka huu, wakati tunaingia mwaka huu, ni kwamba hilo gari lilikuwa tayari likawa limeshafika Dar es Salaam, wakawa liko njiani huo mkesha. Kwa hiyo Jumatatu ya tarehe 1 wakawa wamesha lileta, Jumanne tukakabidhiwa.
Una muda gani kwenye madhabahu?
Nilikuja mwaka juzi mwishoni. Ndio.
Hauna zaidi ya mwaka maana yake.
Zaidi ya mwaka.
Nakumbuka ulikuja hapa na wewe mume wako alikuwa ana kazi.
Hakuwa na kazi, yani mambo yalikuwa hayaendi nyumbani. Lakini toka tulipoingia mahali hapa, hata makochi tulibadilisha. Maana ni muda mrefu hatukuwa na vitu vipya. Vitu vipya hatukuwa navyo, mambo yalikuwa mabaya, lakini mume wangu akapata kazi. Nilikuwa siko chuoni, nilisimamishwa chuo, lakini Mungu akaniwezesha baada ya maombi mahali hapa, nikaenda chuoni nikamaliza. Mungu amefanya mengi sana kwenye familia yetu.
Weka mikono yako juu mshangilie Bwana. Yeye ndio anatenda. Leo ni siku ya kuyatangaza yale Mungu ametenda. Hatuwezi kulipa. Hatuwezi kumlipa, bali tunaweza tu kumshukuru. Mungu ametenda mengi. Mungu ametenda mengi, mengi. Kwa leo tumerudi kushukuru. Mtu ambaye hana shukrani aliyeko hapa au anayetusikiliza ambaye hana shukrani, sidhani kama kweli atakuwa anaongea kweli, kwa sababu Mungu ametenda kweli kweli mwaka jana. Mungu alibariki watu mwaka jana. Mungu ni mengi, ni mengi Mungu alitenda. Ni mengi Mungu alitenda. Ni mengi Mungu alitenda. Huyu anayeshuhudia hapa sijui hata kama wifi yake yupo. Yupo leo? Yupo? Haya, aje. Anaitwa nani? Mrs. Shedrack. Hamtaki kushuhudia, mtashuhudia kwa nguvu. Leo ni siku ya kuyatangaza matendo ya Mungu makuu, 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 makuu. Yuko wapi Mrs. Shedrack? Mrs. Shedrack.
Asante. Leo ni siku ya shukurani na ni siku ya kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Yaani leo shukurani yetu ni matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda kwetu. Okay. Unajua kuna wengine Mungu anamtumishi Mungu ametenda mengi na hatuwezi kusimama mbele ya watu. Yaani ni wengi wananiambia mtumishi, wengine wanakuja kwa ofisini wananiambia mtumishi, Mungu ametenda kwenye madhabahu. Kuna wale watu wa lunch hawa leo hawapo. Nimefurahi brother kukuona unakuaga ja lunch hour. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona. Kuna wale watu wa lunch hour wananiambia mtumishi, hatuwezi kushuhudia, hatuwezi kusimama mbele ya watu. Unajua kuna watu ni waoga kusimama mbele ya watu, sio kirahisi. Lakini tusaidie tu kumshukuru Mungu kwamba Mungu ametutendea. Mwaka jana nilienda kuweka ile gorofa wakfu. Ni mwaka jana.
Ndiyo, ni mwaka jana mwezi wa 8. Ndiyo, namshukuru Mungu alitubariki. Nilikuja kanisani hapa mwezi wa 3. Namshukuru Mungu alinipa kibali cha kufika mahali hapa. Katika ujenzi wetu tulikuwa tunapitia vikwazo. Lakini nilipofika mahali hapa, kila maombi tunayoyafanya milango inafunguka, tunapata hela, tunajenga mpaka likaisha. Tulikuwa tunaomba Mungu tujenge ile nyumba kwa muda mfupi. Kwa hiyo Mungu akawa ametenda, tukajenga kwa miezi 7, ikawa imekamilika, tukahamia. Pia namshukuru Mungu, tulikuwa tumeomba katika kazi zetu, tulikuwa tunakodi magari ya watu. Tukawa tunamuomba Mungu tupe gari, tupe gari. Basi kabla tujamaliza mwaka hizi katikati ya mwezi wa 12, Mungu akawa ametubariki gari aina ya Alphard kwa ajili ya kufanya kazi.
Mtukuze tena. Ni watu ambao hawana mwaka kwenye madhabahu. My friend, nikwambie kuna vitu vyako vimezuilika katika ulimwengu wa roho. Lakini ukiwa ni mtu ambaye uko serious na Mungu, vitaachiliwa tu, hakuna namna. Vitaachiliwa tu. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba Mungu ni wengi. Ukiona najaribu kuangalia angalia, naweza nikakusimamisha hata wewe. Sababu najua kuna kitu Mungu amekutendea. Bwana asifiwe sana. Na Mr. Sunde kama kuja kushukuru ningeshangaa kwa kweli, ningeshangaa. Kwa sababu aliniambia amepona. Tuliomba kwa ajili ya mama kipindi fulani. Kwa kama kuja kushukuru leo ningekusimamisha. Bwana asifiwe sana. Okay, sister uliyevaa miwani, come. Njoo. Mungu anafanya kwa kushtukiza na leo mtashuhudia kwa kushtukiza. Leo ni siku ya kuyatangaza, kwa hiyo sitachukua muda mrefu, namaliza tu. Kwa sababu leo ni shukrani, hatuna mambo mengi. Asante. Okay. Haya. Lile la kwako lilikuwa ni teso.
Ndiyo mtumishi.
Nimeacha simu pale. Nina picha yako hilo linitumia.
Ndiyo.
Watu wa Mungu, naongea haya ni kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Sichukui hata. Yaani sigusi. Sielewi kama mnaelewa kitu najaribu kufanya. Haya ninayofanya ni kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Huyu sister mwaka jana ni mwaka ambao ulikuwa ni shida kwake. Na picha yake ananitumia namna anavyo bleed, na mpaka leo sijaifuta kwenye WhatsApp. Mabonge ya damu. Ninapo Okay. Yaani ni mfululizo, ni kama bomba. Kwa muda ni teso. Unajua ninyi mnadhani okay, tuambie karibu. Nini Mungu amefanya?
Namshukuru sana Mungu, amefanya makubwa sana kwangu. Mwaka jana nilipita kwenye teso kubwa sana la afya. Nilikuwa na bleed kiasi ambacho hakifai kuelezea. Nilikuwa na siku tatu, nakaa siku tatu sitoki ndani kabisa. Sitoki chumbani kabisa. Kazi yangu ni kubadilisha pedi tu. Nilikuwa nanunua pedi kama vile mtu anaenda kuuza, kwa bei ya jumla. Mpaka kuna mtu mmoja aliniuliza kwamba umefungua duka siku hizi? Nikamwambia hapana. Akaniuliza kwa nini unanunuaga pedi nyingi hivi? Nikamwambia hamna shida, wewe nipe pedi. Kwani nilikuwa nanunua pedi kwa jumla. Nilikuwa na bleed kiasi ambacho yani pedi haichukui dakika 10, 20, yani hapo ni muda mrefu sana. Namshukuru sana Mungu. Mtumishi alinivumilia, nilikuwa namtumia picha mbaya, lakini alinivumilia na akanitia moyo kwamba utavuka, Utapona, utapona. Namshukuru sana Mungu ameniponya mwaka huo 2023.
Hebu mtukuze Bwana tena, mtukuze Yesu tena. Nisikie makofi ya juu tafadhali, nisikie makofi ya juu tafadhali. Pigia hata na vigelegele vyako, pigia kelele za shukrani Bwana. Ametenda mengi kwetu. Mungu amefanya mengi kwenye madhabahu hii kwa watu, mengi mengi mengi. Aha. Mungu amekamilisha, amefuta ile hali.
Kabisa, kabisa.
Una amani sasa.
Na amani kabisa.
Unampenda Yesu sasa.
Amina, nampenda sana.
Bwana asifiwe sana. Nyakati wa kwanza 16:8. Nyakati wa kwanza 16:8. Nyakati wa kwanza 16:8. Nyakati wa kwanza 16:8. Soma pale. Nyakati wa kwanza 16:8. Tayari shapanda juu. Mshukuruni. Aha.
Nyakati wa 6 mstari 16 mstari wa 8. Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Kwa tunachokifanya leo ni kuwajulisha watu matendo yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Labda kuna mwingine yuko hapa anasema, mtumishi hujaniona. Haya, njoo. Njoo. Hujaniona kabisa mtumishi. Na mimi Mungu ametenda mwaka uliopita. Haya, leta ile mic. Njoo wewe ambaye unasema sijakuona, endelea kuja. Kile ambacho Mungu amekutendea. Leo ni siku ya kuwajulisha watu matendo ya Mungu.
Amen. Shalom.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu. Ilikuwa ni mkesha wa mwaka mpya, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nilikuwa nasikiliza redio kwenye nani, nilikuwa nasikiliza redio, yani ninasikiliza maombi kwenye redio. Siku moja nilikuwa naumwa sana mgongo. Mtumishi alikuwa anaombea mwaka, yani shukrani kwa Mungu kwa ajili ya mwaka 2024. Alikuwa anaomba. Namsikiliza anaomba, lakini nilikuwa na kichomi kibaki na nichoma kwenye mgongo. Alikuwa anaombea wagonjwa. Nikachukua ile simu nikaweka mgongoni. Siwezi hata ndio.
Kwenye radio ulikuwa unasikiliza radio nyumbani. Aha.
Nilikuwa hata siwezi kuomba. Nikajikuta Mungu kweli ameniponya pale. Nililala vizuri, nikaamka nikiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu pia kwenye mkesha wa mwaka mpya nilikuwa ninaumwa sana, yani sijielewi. Ninaumwa na wapi sijui. Sasa nikawa nasema huu mkesha wa mwaka mpya naenda kupokea nikiwa naumwa hivi. Nilikuwa namsikiliza mtumishi anasema kuhusiana na mambo ya kwenye mkesha. Sasa nikawa najikuta ninaumwa mpaka nahisi kushindwa. Nikasema sasa nitalala hivi hivi nikiwa ninaumwa, afu nipokee mwaka 2024 nikiwa naumwa. Wapendwa, nakumbuka kuna nguo ilipotea kwenye kamba. Kuanzia hapo sikuwa na amani. Huyu mama alipokuwa anashuhudia na bleed, mimi nilikuwa na bleed na hata chooni sina hata amani. Baada ya kupoteza hiyo nguo kwenye kamba. Sasa kitu kikao kinanitia pia uvivu wa kuja kwenye mkesha. Nikasema siwezi kulala hivi nikiwa naumwa. Hapana, yani kitanda kwangu kimekuwa mateso. Nikijiangalia ni kijana, nasema kama ni mzee, mbona wazee hawaumwagi hivi? Mimi nakuaje naumwa hivi? Yaani nasikia vichomi, sijui kwenye kizazi kuna niuma, mara mgongo. Nikasema leo silali. Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia nisubirie tutaenda wote kwenye mkesha, kwa sababu huko mjini huwezi kwenda mwenyewe. Nimekaa saa 1, saa 2 imefika, sioni mtu. Nikasema Mungu, nitalala hivi hivi nikiwa naumwa? Nikawa naogopa kweli kulala. Nikajikuta nasema nitaenda mwenyewe, Shalom sifafahamu, lakini nikifika mjini nitapapata, kwa sababu mtumishi alikuwa anasema kwenye redio pia ukifika mjini ni 1000 tu pikipiki kukuleta mpaka Shalom, lakini sipafahamu. Nasikilizaga tu kwenye redio. Nikasema silali. Nikaamka saa 2 hiyo, nikavaa, nikatoka. Ile natoka roho inaniambia wewe uogopi kutekwa na pikipiki? Nikasema hapana, liwalo na liwe. Nikamwambia Mungu, naomba usiniache huku ninapoenda, naomba unionekanie. Nilikuwa nina kiu sana ya kupona. Basi nikafika mjini, nikachukua pikipiki, nikaletwa, nikawa nimekaa kwenye hema la pale nje. Nikawa najiuliza hapa ndo Shalom, mbona kama nimekosea?
Nikawa naangalia mazingira, hakuna yeyote ninayemjua hapa nimuulize. Lakini baadaye nikaja nikawa nimegeuka, nikaona imeandikwa Radio Shalom, nikasema ni hapa hapa. Basi tukakaa, ibada ikaendelea usiku. Kwa kweli wapendwa, Mungu alinionekania usiku huo. Wakati mtumishi anaomba, nilisikia ganzi kuanzia hapa mpaka kwenye miguu. Lakini namshukuru Mungu, siku hiyo aliomba akapewa kama unabii. Kuna mtu aliibiwa nguo yake ya ndani. Nilijikuta nimejilipuka, sijajua, nikajikuta niko chini. Lakini kuanzia siku hiyo mateso niliyaacha mwaka 2023.
Ay. Hebu mtukuze tena Bwana. Mungu anayoliona mpaka la kwako. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu. Anaona mpaka unachopitia. Mpaka kuanzia usiku huo ilisha.
Kuanzia usiku huo nina amani ya moyo. Nilikuwa nikienda chuoni, mimi ni mwanachuo. Nikienda chuoni sina amani. Nimenyong'onyea, afya yangu sio hii. Mpaka nyumbani wananiuliza una nini? Unatumia kinga yoyote? Naambia mimi situmii kinga. Kuna kitu umefanya? Hamna. Lakini mateso nilikuwa nayo mimi mwenyewe binafsi, naambia Mungu simwambii mtu kitu chochote, nitakwambia wewe tu binafsi kwamba Mungu, hichi ninachopitia sicho. Nimejaribu kutembea, nimeenda kwenye maombi tofauti tofauti, sijawahi kupata msaada. Na tulizo la moyo wangu sikuwa nalo. Nilikuwa natembea sina amani, saa ingine hata natembea sioni hata mbele. Lakini namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kunishika mkono na kunileta hapa.
Hallelujah. Amen. Asante sana.
Amen. Naombeni mnipokee kwa sababu kuanzia mwaka 2023 nilikata tamaa kwenda kanisani.
Ai.
Nilikuwa naenda kanisani, nikienda kanisani nikirudi sina amani kama mtu aliyetoka kanisani. Sina rafiki yoyote wa kushare naye. Nikasema siendi tena kanisani. Nilikaa kuanzia mwaka 2023 mwezi wa 6 sijawahi kwenda kanisa lolote. Nikasema acha nikae nyumbani, sina amani yoyote ya kwenda kanisani. Nikikutana na watu wananiuliza kwa nini fulani hauji kanisani. Nilikuwa nawaambia tu, kwani kanisani kuna mtu anayenijua? Mimi sijulikani popote. Alafu pia kwani nina nafasi yoyote hapa kanisani? Wananiambia una nafasi. Nikamwambia hamna mtu yoyote anayenijua.
Lakini kwa sasa una amani ya kuwa ibadani na unapenda ibada kwa sasa.
Nina amani, nina amani mchungaji. Ninapenda ibada.
Ai, shukuru Mungu kwa ajili ya hiyo tu. Hicho tu anacho, hicho tu. Anapenda ibada kwa sasa. Ana amani kwa sasa ya ibada. Aliyekuwa amekata tamaa hata ya ibada. Wacha nikwambie, kila siku nakwambiaga, Mungu asiyetendea watu huyo sio Mungu. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa matendo ya miujiza. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa ishara. Hata jina lake ni Mungu wa ishara. Yaani Mungu anabidi atendee watu. So kanisani sio mahali pa kwenda na kurudi, kuja kujaza viti. Kanisani ni mahali Mungu anagusana na maisha ya watu. Kwa sababu watu wanakuja na shida zao, Bwana agusane na maisha yao, agusane na roho zao, agusane na afya zao, agusane na uchumi wao. Bwana agusane na ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa sana.
Amen.
Unaishi?
Mtumishi, mimi napenda kumtumikia Mungu. Napenda kumtumikia Mungu kwa ujana nilionao, najitoa kwake. Napenda kumtumikia Mungu.
Karibu mtumikie Mungu mahali hapa.
Natamani nimtumikie Mungu.
Thank you. Hayo mafuta ya utumishi yawe juu yako. Kutoka leo Bwana amshe yule mtu aliyelala huko ndani. Kile kilichoko ndani yako kianze kutibuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Umebarikiwa. Endelea kuja. Unaishi seli gani?
Ola City.
Unaendaga seli?
Hapana, sijawahi kwenda.
Haya. Naomba mni, amesema naomba mni seli ya Olasiti. Nenda kwa yule dada. Tafadhali uwe karibu na huyu mtu. Thank you. Ni mtu ambaye furaha ya wokovu imerejea ndani yake. Thank you. Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Leo ni siku ya matendo makuu ya Mungu na shukrani. Baada ya hapo tutamaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila ninapokuja napenda sana nije nishuhudie, nije nishukuru. Lakini kuna kitu kinanizuia. Lakini leo mtumishi aliposema kwamba leo ni siku ya kushukuru, nikasema acha tu nishukuru.
Nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 8. Nilipigwa sana kimaisha huko nyuma. Yaani nilipigwa mno. Zamani huko nilikuwa nafanya biashara lakini siendi popote. Mpaka nikawa nazungusha viungo vya 2000, 3000 wakati nafika hapa. Maisha yangu yalikuwa chini sana. Yaani mpaka na ndugu wakaniacha, wakaniona mimi sina kitu, mimi si kitu. Yaani mpaka wanafanya sherehe zao hawaniambii maana mimi sina mchango. Wanatupata misiba hata wakisafiri hawaniambii maana mimi sina cha kupeleka. Lakini baada ya kufika kwenye hii madhabahu, ni Mungu ameniinua viwango vya ajabu sana. Toka nimeingia mwaka jana, Mungu ameniona. Nimenyenyekea mahali hapa, kila ninapopata chochote natoa zaka, naona naongezeka. Kila ninachotoa chochote natoa fungu la 10, naona naongezeka. Mpaka nikafika mahali sasa kwa mwezi shughuli yangu ninayofanya natoa milioni 2, milioni.
Bwana akuongeze na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana aongeze na wewe katika jina la Yesu, akuongeze kiuchumi, akuongeze kiafya, kila eneo. Aha.
Nyumba yangu ilikuwa imeliwa na mchwa. Yaani mnaweza mkakaa sebuleni hivi mnaona mchwa unaanguka. Ceiling board inaanguka. Huko kwenye fascia board kukadondoka, kukatoka nywele za binadamu. Tuliokota kama mfuko mzima. Lakini leo nimebomoa ile nyumba ceiling board yote, nimeweka gypsum kila mahali nimeweka vizuri.
Makofi yako tafadhali wakati watu wanashuhudia matendo makuu ya Mungu aliyowatendea. Aha.
Na mpaka sasa hivi na mimi pia nimeagiza gari.
Mtukuze tena Bwana, mtukuze tena Bwana. Mtukuze tena Bwana. Hivi mnakumbuka mwaka jana nilisema watu watakuwa na magari wote. Unajua nikitamkaga hapa, watu wanafikiri mtumishi, kwani Mungu mbinguni tunaenda na haya magari? Unaenda na mguu. Karibu. Malizia.
Nimeagiza gari, inadaiwa tu hela kidogo ya kumalizia, lakini najua Mungu atafanya.
Hiyo hela unamalizia kabla ya mwezi wa 3 katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kabla ya mwezi wa 3. Yaani tukimaliza huu mfungo wa siku 21, hiyo gari inakuja hapa rasmi.
Amen.
Tunakuja kuiweka madhabahuni.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Malizia.
Kwa kweli nashukuru sana, nimeheshimiwa na wale waliokuwa wamenitenga sasa hivi wanabisha hodi kwangu.
Oh. Haleluya. Mungu akishakushainisha watakuja. Mwambie mwenzako watakuja. Kuna saa wanakukimbiaga, huyu wa nini atanisaidia nini? Waambie wasubiri kidogo.
Amen. Basi nimeshangaa walikuja kweli kuniomba, kaambia tuna shida, tunakuvunja vikoba, tukopeshe basi hela.
Wasubiri kidogo.
Lakini nikasema Mungu nisaidie. Sasa watu kama waliniacha, leo niwape hela za kucheza vikoba. Na mimi nimeshasema sitakopa wala sitaingia kwenye kikoba chochote. Acha Mungu nione mkono wake. Lakini nimeona Mungu amenibadilishia historia ya maisha, ameniinua kwa viwango vya juu sana.
Mshangilie Bwana. Asante sana mama. Asante sana. Tafadhali twende kwa haraka mama. Mwambie mwenzako, mshike mkono mwenzako, mwambie la kwako linakuja. Professor, unajua ninyi mtabirie. Nilishawahi kusema kila aliyeko hapa ukija kwenye ibada nazozifanya wewe ni nabii wa mwenzako. Mwambie la kwako linakuja. Haya. Karibu. Twende mama kwa haraka.
Shalom.
Shalom.
Nawapenda.
Amen.
Heri ya mwaka mpya wote. Jamani, mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana tena kwa uzima nilionao na kwa maisha aliyenipa kama zawadi. Nimevuka mwaka kwa amani, mimi na familia yangu na ndugu zangu na jamaa yangu. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa ni mwema sana katikati ya maisha yetu. Zaidi sana ninamshukuru Mungu kiafya, maana kabla sijaanza kuja madhabahu ya mahali hapa nilipita sana kwenye changamoto ya afya. Nilianza kuja mwezi wa 8 mwaka juzi hapa, kwa maana kwamba mwezi wa 8 mwaka jana nilimaliza mwaka. Kwa kweli nilimuona Mungu wa madhabahu haya nilivyoanza kuja mahali hapa, maana nilipigiwa kiafya sana na hata kwa upande mwingine wa maisha kifamilia, lakini nilivyoanza kukanyaga madhabahu ya mahali hapa, hakika nilimuona Mungu akitenda. Maana Amewatendea watoto wangu, amenitendea. Mara tena kwa upande mwingine boma lilinitenga kwa namna moja au nyingine, lakini baada ya kukanyaga madhabahu ya mahali hapa walinithamanisha na mimi na familia yangu mpaka tunavyoongea mahali hapa leo hii watoto wangu wanaonekana kwamba ni watoto wenye thamani wanayestahili katika familia na katika boma.
Amen.
Lingine, nina kijana wangu mwaka jana alikuwa katika mizunguko yake, unajua tena vijana, alienda tuseme kwenye sinema, sehemu za sherehe sherehe, harusi, akachelewa kurudi. Katika kurudi yule muda wa usiku akakutana na vibaka. Sasa wale vibaka unafikiri walimbania sehemu, hatimaye wakamkopoa simu. Katika kupambana kunyang'anya ile simu, mmoja wapo alikuwa na kisu akamchimba sehemu ya mgongo. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, kwa kweli namshukuru Mungu sana, maana mpaka ninavyoongea sasa hivi ni mzima, anaendelea vizuri.
Amen.
Namtukuza Mungu. Yaani familia yangu kwa ujumla, Mungu amewainua viwango kwenda viwango. Ninamtukuza Mungu sana. Na mimi kipekee namtukuza Mungu, maana maisha niliyoanza kwenye mazingira nayoyaishi mwanzo yalikuwa ni maisha ambaye nilikuwa nikiangalia hivi nasema hivi, Mungu yupo, mbona mimi hanionekani? Mbona sifanyi kama anavyofanya mama fulani? Mbona sifanyi kama anavyofanya baba fulani pale? Lakini kipekee namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika leo naishi kwenye nyumba ambaye ni tofauti na niliyoanzia maisha, maana ni Mungu ametenda. Ninaishi kwenye selfu ambaye Mungu amenitendea, amesimama, nikajenga ile nyumba.
Amen.
Ninamtukuza Mungu sana.
Asante.
Na watoto wangu pia wanaishi kwenye nyumba zao nzuri tu. Mungu amewainua viwango kwa kweli, na namtukuza Mungu, namuinua sana.
Asante. Thank you.
Lingine ni hili, ni namshukuru Mungu, kuna binti wangu alikuja nyumbani, alikwaruzana tu na mme wake, baadaye akawa nyumbani, lakini kijana yule akawa na hasira, hata kufika pale nyumbani ikawa ni shida. Lakini kutokana na madhabahu ya mahali hapa, kwa kweli yule kijana alikuja juzi kabla ya Christmas. Kabla ya Christmas alikuja nyumbani jamani.
Tukuze tena Bwana.
Akatubu akasema, mama, ninakosa, ninaomba msinihukumu maana mtanipoteza. Lakini nakiri mwenyewe kwamba nina makosa. Ni miaka 10 hajafika nyumbani. Hakutaka hata kujua kwamba mke wake alifika nyumbani kwao au hakufika. Lakini kwa hapa namshukuru Mungu kwenye madhabahu haya, maana ninasema ni madhabahu haya ndiye yametenda. Akaja akafika nyumbani akaeleza mambo yaliyemleta, hatima yake akaniambia, mama, acha nimalize Christmas tupokee na mwaka mpya, baadaye nitakuja tutengeneze. Ninamtukuza Mungu sana kwa sababu yaliyosalia atayatimiza kwenye familia yangu.
Atayatimiza yaliyosalia, atayatimiza.
Ninamtukuza Mungu.
Asante, umebarikiwa.
Asante.
Barikiwa sana. Haya, leo ni siku ya matendo makuu ya Mungu, na nikimaliza tunamaliza ibada. Twende kwa haraka sana. Ingia tu kwenye ushuhuda chap kile Mungu ametenda.
Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu. Mi kuanzia mwaka jana nimepitia kiukweli, lakini nasema nimemwona Mungu katika madhabahu haya, kwa sababu ni mtu nilikuwa naandamwa sana na roho ambazo yani niseme si roho za kishirikina. Kwa maana hiyo nilikuwa hata sina afya hii. Yaani kwanza nimeanza madhabahu haya nimepata afya hii. Mpaka yani mwezi wa 11 mtumishi alivyosema tufunge, tukafunga ule mfungo. Tulivyomaliza mimi nikaendelea na mfungo tena. Tarehe 16 nikaja hapa, lakini nilipokuwa nakuja hapa nilikuja na rafiki yangu, kuna rafiki yangu nimemleta naye Papa Shalom. Nikamwambia Shalom yuko Mungu wa kweli anayejibu, tena Mungu wa kuwaka na moto. Kwa hiyo twende.
Amen.
Akaja hapa, lakini siku hiyo tunapokuja hapa kuna sauti ilikuwa inasema na mimi. Nasikia msukumo wa kwenda nyumbani. Nikamwambia mimi leo nahitaji kwenda nyumbani.
Akaniambia hapana, twende tu Shalom, maana wewe ndio ulinipeleka pale na nimepajua na nimeona nguvu ipo kubwa sana pale na inanitendea, nataka twende wote.
Amen. Asante. Aha.
Basi nikamwambia sijisikii kwenda, akaniambia twende nitakulipia hadi nauli. Lakini si kwamba nilikuwa sina nauli, nilikuwa na nauli. Nikaja tukaja naye hapa. Yaani nikimwangalia mtumishi hata anavyohubiri simuelewi anahubiri kitu gani. Baada ya kuondoka pale jioni, nikaenda nikakuta mlango wangu wamefyatua ile kofuli, wamechukua gesi. Nilikuwa kwenye mfungo na siku hiyo nikamwambia Mungu, kwa kuwa nilikuwa kwenye mfungo nazidi kukuomba usiku wa leo. Sitakula, sitakunywa, nazidi kukulilia wewe.
Nini Mungu alifanya?
Mungu kweli amefanya katika mambo yote hayo nilipopitia. Nikaja nikapata mambo ya kupata ajali, lakini Mungu aliniepusha pia kwenye ajali, na wakaja tena nikanyolewa usiku. Lakini mpaka sasa hivi adui wangu alijidhihirisha pale kazini, akanifuata na akaniambia akasema, yaani nimeamini sasa hivi hamna hata kuweza tena wewe sasa hivi, yaani hata afya yako ni afya yako sasa hivi utakuwa huru, kwa sababu tulikuwa tunakuchezea sisi.
Amen.
Namshukuru Mungu. Na kuna siku nilikuja tarehe 21 mwezi huko ni wa 10, mtumishi, kuna watu walikuwa wanatoa shuhuda hapa kwamba simu kubwa, na mimi nikaandika nikamwambia rafiki yangu, nikamwambia kuanzia leo na mimi ninatoka kwenye kiswaswadu naenda kwenye simu kubwa. Kweli nimepata hiyo simu, namshukuru Mungu.
Umeshapata hiyo simu? Asante. Mshangilie Bwana, matendo makuu ametenda. Asante sana. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mi napenda kumshukuru Mungu, nimeanza kusali hapa 2022 na mwezi wa kwanza 2023 nilipokea simu ya iPhone macho matatu. Namshukuru Mungu, jana nilivyotoka kwenye maombi nimerudi nyumbani, mume wangu akaniita nje akanikabidhi gari na funguo jana.
Kama hauna wivu, hebu weka mikono juu, mshangilie huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu. Ai.
Namshukuru Mungu sana.
Asante. Asante.
Amina. Shalom watumishi wa Mungu.
Shalom. Twende kwa haraka.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu. Nilikata tamaa sana wiki iliyopita, niliachishwa kazi kwa ghafla nikiwa na mtoto mdogo na na madeni, nikawa nawaza. Kuna mtu alikuwa ananishauri nije sana Shalom, sikuwezaga kuja, nikamwambia nitakuja kwa wakati wa Mungu. Nilipoachishwa kazi Alhamisi, Jumaa nilikuwa nawaza mawazo mabaya hata ya kujiua. Jumamosi nikaja hapa kwa unatuwekea mikono, nikawa nimeonekana mahitaji yangu, nikashikilia juu kayabariki. Niliporudi nyumbani Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nimepata kazi nyingine. Nimepata connection ambayo nilikuwa naitafuta sijawahi kuipata.
Tukuze Bwana kwa hiyo connection ambayo alikuwa anaitafuta.
Yesu. Sijaamini. Nimetafuta hiyo connection miaka na miaka ya ufadhili wa mtoto wangu. Wamenipigia simu mzigo hujaingia, lakini nitapata hela ya kutosha na muamini Mungu kwa sababu haya.
Mtukuze Bwana.
Asante Yesu.
Amina. Asante sana. Asante sana. Haya. Twende kwa haraka mzee.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu aliyonitendea mwaka 2023 uliopita. Mwaka 2023 iliyopita ulikuwa ni mbaya sana, lakini sio sana, lakini pia ulikuwa ni mzuri zaidi. Kwa sababu mwaka 2023 mwezi wa kwanza kuna shida ilinitokea na nikawa nimemfuata mchungaji, nikamwambia kwamba anitamkie aniombee, lakini kumbe yeye alikuwa anajua hiyo kitu jinsi ilivyo. Akaniambia kwamba hicho kitu sio kitu sahihi. Sasa kwa sababu nilikuwa nishatanguliza pesa na mimi sikujua, sikutaka kuamini sana kwa haraka, na pia nilikuwa nimeshamwambia hapo mama mchungaji kiongozi.
Manake ukitaka kuniamini sasa mimi kile ambacho ulikuwa nakuelekeza.
Sikuamini kweli, yani kwa jinsi ulivyokuwa umeniambia kwa haraka sikuamini.
Okay.
Nikasema ngoja nisubirie mpaka jioni nitapata majibu sahihi, kwa sababu nilikuwa nimeambiwa kwamba jioni hiyo kitu ndio itakuwa imekamilika. Lakini ilipofika jioni kile kitu hakikukamilika. Sasa ndo nikakumbuka maneno ya mchungaji, baadaye nikaanza kuhuzunika. Ikawa imeisha hivyo. Na tangia hiyo shida imenitokea kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa saba nilipitia changamoto kubwa ambayo sijawahi kupitia tangia nimezaliwa. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja, alinitia nguvu. Pia mke wangu alikuwa ni mzazi, namshukuru sana kwa sababu aliweza kunivumilia katika hali zote nilizozipitia. Alikuwa ni mvumilivu sana.
Amen.
Lakini Mungu katika mwezi huo wa saba akaja akabadilisha kila kitu, yani nikasahau kila kitu.
Kila kitu akabadilisha.
Yaani ni akabadilisha kila kitu. Maumivu yote niliyokuwa nayo nikayasahau yote. Akanipatia maradufu iliyopitiliza.
Amen.
Na katika ofisi yangu pale ninapofanyia kazi, mashine niliyokuwa ninaitumia kipindi hiyo ilikuwa ni mashine ndogo sana. Ilikuwa ni mashine ndogo sana. Mchungaji, kama unavyoona nilikuwa natumia mashine hii, ilikuwa mashine ndogo sana.
Ni ndogo sana. Hata mimi naiona ni ndogo sana. Ndogo sana.
Lakini baada ya huo mwezi kuomba nikapokea mashine kubwa ya hela nyingi.
Huu ni mzigo kabisa wa hela mingi. Haleluya. Haya ni matendo makuu ya Mungu anatenda.
Na sio hiyo tu, nilipata mashine mbili double ya kushonea kawaida na ya overlock. Nikapata mashine zote mbili na pia nikapata simu iPhone X kwa ajili ya kazi yangu.
Tukuze Bwana anayefanya kwa kiwango cha kupitiliza kwenye madhabahu yake.
Na tangia kipindi hicho sijawahi kukosa kazi mpaka leo ninavyoongea hivi. Niko busy miaka yote. Yaani niko busy, sijawahi kukosa kazi. Namshukuru Mungu sana. Mchungaji, unalifahamu hilo?
Nakufahamu. Umebarikiwa. Huu ni mwaka wa kuenea mzee.
Shalom.
Shalom. Twende kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu nimekuja mahali hapa kumwaibisha shetani. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu, bado kijana. Nimemuona Mungu tangu nilivyokuja kwenye mkesha wa
Kule kwenye overflow tu mnasikia?
Tangu nilivyokuja kwenye mkesha wa kuingia 2024 nimemuona Mungu.
Ongeza sauti brother kule.
Mimi nilifungua website ya kitalii kila mwaka jana mwezi wa 9, kila nikiwa nawasiliana na wageni wananidanganya, lakini namshukuru Mungu kuanzia huu mwaka wa kuenea, naona Mungu ameanza kufanya mambo.
Ameanza kufanya mambo.
Nimeanza kuwasiliana na wageni kwa kishindo. Na ninaamini Mungu atanibariki na nitamtumikia Mungu katika roho na kweli kwa kamilifu.
Amen. Amen.
Naomba mchungaji unitamkie neno ili niweze kuenea zaidi.
Huu ni mwaka wako kuenea brother, na channel zako zimeshaanza kufunguka katika jina la Yesu. Brother, twende kwa haraka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Samueli.
Ongeza sauti.
Mimi kwa jina naitwa Samueli. Kwa kweli namshukuru Mungu, maana miaka 6 iliyopita nilikuwa napita katika wakati mgumu. Maana mimi ilikuwa nikishika hela yoyote, familia yangu inaumwa saa hiyo hiyo, napeleka hospitali. Mpaka ile hela itakapoisha huwa ndio napata afadhali. Sasa mimi namshukuru Mungu kuanzia mwaka uliopita mpaka sasa hivi. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, maana mimi hakuna siku ilishankutaga nyumbani. Inakutaga nikiwa hospitalini au nikiwa mahali ambapo kwa kweli si pazuri. Maana kuanzia mwaka huu kwa kweli nimeshukuru Mungu tangia nije madhabahu hii. Kwa kweli Krismasi nimekula vizuri na hela niliyopata sijaenda hospitalini tena, na familia yangu yote haijambo mpaka sasa hivi.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Maana kwa kweli ilikuwa nisubiri labda nikasema labda nitatoa ushuhuda baadaye, lakini nilipopata hii nafasi leo nikaona tu niitumie, kwa maana kweli sio kawaida. Sio kawaida kweli katika maisha yangu.
Amen. Thank you.
Nawashukuru sana Mungu kwa madhabahu hii ametenda.
Umebarikiwa brother. Asante. Umekuja lini kwenye madhabahu?
Hii madhabahu na miezi miwili sasa, na miezi kama mitatu.
Angalia kitu Mungu amefanya. Yaani miezi kama mitatu. Haya, umebarikiwa sana mtu wa Mungu. Bwana akamilishe yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom sana.
Shalom.
Na mimi pia kwa upande wangu napenda sana kumshukuru Mungu. Na mimi pia sina mwaka mmoja kwenye hii madhabahu.
Waambie jina lako.
Ninaitwa Okuli Mboya. Ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu. Hii Radio Shalom imenisaidia sana. Kupitia Radio Shalom ndo nimeifahamu hii madhabahu. Na ninamshukuru Mungu sana kupitia mchungaji ya kioo, mamangu amepona. Tulizunguka kila hospitali.
Hatujui tatizo linalomtesa mama. Mwisho wa yote akapigwa CT scan mwili mzima. Baadaye ikajulikana kwamba mama ana tatizo la ini, akaambiwa maini yamefeli. Wamempatia dawa nyingi, tumetumia zaidi ya mamilioni kwa mama yangu bila mafanikio yoyote. Kafikia hatua hali ya mama imebadilika, imekuwa mbaya. Tukieleza ndugu wanatukana, wanakuwa mbali na sisi. Mwisho na sisi tukaanza kukata tamaa. Lakini namshukuru Mungu, nilipokuwa nasikiliza Radio Shalom nikawa nasikia watu wanatoa ushuhuda. Nikamwambia Mungu nisaidie hii radio sifahamu ilipo. Nikawa nakuja huku kwa kuulizia. Mara kwanza nilipotea, nikaenda mpaka hapo St. James nikijua ndo Shalom. Nikawa naulizia watu hapo nje, akaniambia sio hapa dada, pandisha juu kidogo. Nimepandisha nikafika hapa, ilikuwa ni kipindi cha Jumatatu, ilikuwa sio kipindi cha mchungaji kuonana na watu, maana niliambiwa ni Shalom Partners. Lakini nashukuru Mungu nilikuja Jumatano, kile kipindi cha maombi ya mtu mmoja mmoja baada ya lunch yao. Nikamweleza mchungaji na mchungaji akaniombea kwa imani, na mimi nikabeba ile imani. Nilipofika nyumbani nikamshika mama nikamuombea. Nikamwambia mama, achana na hayo madawa uliyopatiwa ya maini. Umeambiwa maini ni magumu, maini yamefeli, hayajafeli kwa jina la Yesu. Pale pale nilipata imani, nikamwombea mama kwa imani, hali ya mikono kufa ganzi, mwili kupata shida upande mmoja ikaisha. Mama akaniambia, mwanangu, Mungu aliweka kitu ndani yako, zidi kukiatamia. Na mama akaniambia, huku tunaposali ni kweli tunasali huku tunaposali, lakini sijawahi pona. Mwanangu, hebu kimbilia huko ulipopatia uponyaji wangu, ili kupitia wewe familia iweze kumjua Mungu.
Tukuze tena Yesu Kristo. Hallelujah.
Ninamshukuru Mungu sana. Pia alikuwa akieleza mashangazi yale anayopitia, mashangazi wanamcheka na nini. Lakini namshukuru Mungu kupitia mama kupona, japo vita imeinuka sana kwenye familia, mama kuletewa shida. Kwa nini umewapeleka watoto kwenye makanisa ya walokole? Kwani ungesali Lutheran ingekuwaje? Si ungebaki tu huku huku kwenye dini ya baba yao, maana baba yao amefariki, wao wanawapeleka kwenye makanisa ya walokole. Lakini namshukuru huyu Mungu asiyelala, Mungu ambaye ni baba wa yatima, ametutetea kupitia mimi, familia yangu imezidi kumjua Mungu zaidi. Na namshukuru Mungu. Nilikuwa si mtu wa kuamka usiku kuomba, lakini namshukuru Mungu kupitia hii madhabahu nimejikuta ni mtu wa kuamka usiku sana kuomba, nimejikuta ni mtu wa kushuhudia watu matendo makuu ya Yesu Kristo, na nikajua karama nilionao mbele za Mungu ni kuvuta watu kwa Yesu.
Yes.
Namshukuru Mungu sana, matendo makuu Mungu aliyotenda mwaka jana ni hayo, lakini pia na lingine kupitia madhabahu hii nimepokea simu, maana nilikuwa natumia kiswanswadu, lakini mchungaji alivyotangaza nikapokea simu. Pia ninamshukuru Mungu sana. Kitu kikubwa najivunia mbali na mama kupona, kitu kikubwa sana najivunia mbele za Mungu. Mpaka sasa hivi nimefanikiwa kuleta kondoo 4 ambao mwaka huu wataenda kubatizwa.
Ai.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Shangilie Bwana, Bwana. Asante. Muulize mwenzako umeleta kondoo wangapi madhabahuni pa Bwana? Mwambie mwaka jana kondoo wangapi wameokoka kupitia wewe. Unashinda tu kuambia wewe waje. Kama usiwezi kushuhudia, si walete tu, watakuja hapa kutana na neno la wakati. Waambie tu twende Shalom. Wakija hapa atakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa watu wa Mungu, barikiwe uliyeko mahali hapa. Wakati huu ninachukua nafasi kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2023. Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa neema juu yangu. Nazo shuhuda tatu ambazo ninamtukuza Mungu. Shuhuda ya kwanza, mimi ni kama mwinjilisti, lakini Bwana nimemuona Bwana ndani ya 2023. Kila mahala Bwana ninapoenda unitangulia, lakini zaidi ya hiyo, ndani ya hiyo huduma Bwana alinipa mahala ambapo natumika, ni mahala ambapo ni Moshi Kilimanjaro. Mahali kule tayari Bwana ameniketisha mahali jina lake, na nafanya kazi ndani ya madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili ambalo Bwana ametenda ni juu ya familia yangu. Familia ilikuwa haijaokoka vizuri. Mungu aliruhusu mgogoro katikati ya familia. Baba alikuwa hamjui Mungu vizuri, alikuwa ni mganga, alikuwa hamjui Bwana vizuri. Lakini Mungu alipoachilia mgogoro, wazazi walipopata mgogoro, wakaona hakuna mtu ambaye anaweza kuwashauri isipokuwa mtu wa Mungu. Na mtu wa Mungu nimejitoa, nimekuwa ni mimi. Na Mungu alitenda maajabu katikati yao, na wote waliweza kuelewa, na Mungu amefanya wanaokoka, wanaokoka, familia imeokoka. Sasa zamu ya mwaka huu naenda kuenea kwenye ukoo, ninawafuata kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda wa tatu, namalizia ushuhuda wa tatu. Shuhuda wa tatu, Bwana ni Mungu wa vyote. Bwana ananipa urithi kama apendavyo. 2023 Bwana amenipa urithi ndani ya mji wa Arusha, ameniketisha akanipa sehemu ambayo yeye amenipa nifanye kazi yangu ambayo ni biashara. Lakini ninamuona Bwana ambaye atatenda makubwa zaidi. Litukuzwe jina la Bwana, liinuliwe jina la Bwana.
Amen.
Amen.
Thank you. Asante. Kweli wewe ni mwinjilisti. Umebarikiwa mhubiri wa kimataifa. Asante sana.
Twende kwa haraka sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru sana Mungu.
Kwa leo hawa watatosha, usiongezeke tena mtu mwingine.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu.
Aha.
Ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka jana, mume wangu alinipigia simu akiwa Zambia. Akaniambia nikija hapo nyumbani lazima nitawabatiza watoto wangu wawili ambao hawakubatizwa. Nikamwambia Mungu, watoto wangu wengine hawa watatu niliwazaa nikiwa kwenye dini, lakini hawa wawili niliwazaa nikiwa kwenye wokovu. Mungu wa maneno anayetamka huyu baba anapasulia kwa ukoo Zambia. Akija hapa atatamka kwamba watoto hawatabatizwa, maana watoto wangu wamekwisha wekwa wakfu. Nilivyosikia kwamba anatamka kwamba akija atabatiza watoto, nikaja nikawaleta watoto wakawekwa wakfu mahali hapa. Alivyokuja mchungaji hakutamka maneno hayo tena. Iliishia huko huko Zambia. Alivyokuja Tanzania iliisha, hakutamka tena.
Ilishia huko huko.
Ndio.
Aha.
Ushuhuda wangu wa pili, napenda kumshukuru Mungu juu ya huyu mtoto. Mtoto huyu katika watoto wangu watano alizaliwa akiwa na kilo nyingi kuliko wengine. Lakini cha ajabu mchungaji, mtoto aliendelea kuzoofika. Wakati mchungaji unasema tuombe kwa ajili ya kudai afya, nilimwomsi sana Mungu, nikamwambia Mungu nahitaji afya mwanangu. Maana nilimzaa akiwa na kilo 3.4, lakini mtoto aliisha mchungaji, halikuwa atamaniki hata. Lakini hivi mnavyomuona mtoto huyu amependeza, ninamtukuza sana Mungu. Sina cha kumwambia zaidi ya kumshukuru huyu Mungu.
Yes.
Namshukuru sana Mungu wangu aliyenifanyia kitu. Mtoto huyu alikuwa atamaniki hata ukimvalisha nguo mtoto haonekani. Lakini leo mnamuona binti yangu anapendeza.
Anapendeza kweli kweli.
Namshukuru sana Mungu.
Amen.
Imenipasa nije nimshukuru Mungu, nimeshindwa kukaa kwenye kiti.
Asante.
Asante mchungaji.
Kweli anapendeza kama mama yake. Umebarikiwa. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu na
Huyo ndio Mungu tunayemtumikia.
ninamtukuza Mungu, namshukuru kwa ajili ya mwaka 2023. Alinijibu ombi ambalo nilikuwa nikiliomba sana kwa muda mrefu. Alimponya baba yangu ambaye alikuwa kama amechanganyikiwa, na mara nyingi kwa tunampeleka hata sober house. Kwa hiyo mara nyingi hata Christmas wengine nilikuwa nikiona wengine wanasherehekea Christmas, nilikuwa napata shida moyoni kwamba kwa nini familia, baba yupo kule, nipo na mama na wadogo zangu tu. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana moyoni. Kwa hiyo kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya, nilikuwa nafanya namwambia Mungu, nafanya hiki ili umponye baba yangu. Nikifanya hivi nasema nafanya hivi ili nimponye baba yangu. Kwa hiyo kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya, kila sadaka ambayo nilikuwa natoa, nilikuwa namwambia Mungu naomba umponye baba yangu. Mungu naomba umponye baba yangu. Na hatimaye mwaka jana mwishoni 2020 Mungu amemponya baba yangu.
Tukuze Yesu tena. Hayo ni matendo makuu Mungu amefanya hapa mwaka jana. Aha.
Christmas hii baba alikuwa nyumbani. Nilikuwa niko na baba na mama na wadogo zangu. Namtukuza Mungu, si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu.
Tukuze Bwana tena. Amen.
Namshukuru Mungu pia amenipa neema ya kuendelea kusoma. Sifa, heshima, utukufu na uweza ni vyake. Amen.
Amen. Thank you. Mungu aendelee kukamilisha yote. Na huyu baba yake ni mtu ambaye najua, huyu binti ninajua. Ni wale watu ambao tulianza nao maombi watu 11. Nilibatiza watu 18 na watu 11 tukaingia nao kwenye maombi. Tukawa tunaombea pale, tukaenda nao. Na hao wote walikuwa hawana kazi akiwepo huyu. Tukaendelea kuomba, wote walikuwa hawana kazi. Lakini nikamwambia ombeeni huduma, tufunge, tukeshe kwa ajili ya Bwana. Ni mwaka juzi 2000 karibia na 21 20 mwishoni. Tukawa tunafunga tunaomba. Wale mabinti wote walikuwa hawana kazi. Lakini tulipoendelea kumuomba Mungu wote wakapata kazi. Kile kikundi kikafia hapo. Yaani kikafia hapo, yani maana yake kile kikundi hakikuwa tena kinaomba. Sasa wataomba, mwingine ameenda Moshi, mwingine yuko huko Longido, mwingine wote wakasawanika kwa sababu wamepata kazi. Kwa hiyo nikabaki mwenyewe hapa. Karibu.
Shalom.
Shalom.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Ninamtukuza Mungu. Mume wangu ametoka katika familia ya Kiislamu, lakini namshukuru Mungu na kumtukuza Mungu. Nimeingia mahali hapa mwezi wa 8 kupitia madhabahu hii. Mume wangu ameokoka na anasali mahali hapa, ameokokea mahali hapa.
Tukuze tena Bwana. Ameokoka na anasali mahali hapa. Yuko hapa kwenye ibada hii?
Ndio yupo.
Si nimuone tu.
Ndio.
Haya, muite.
William njoo.
Ndio namuitaka hivyo.
Mume wangu William njoo.
Brother, tu kusalimie tu. Njoo kwenye madhabahu ya Bwana. Malizia ushuhuda wako wakati anakuja.
Amen. Na pia namshukuru Mungu maana ameninua kwenye kazi za mikono yangu, nimezidi kumuona akininulia wateja wengi, na kubwa zaidi alilolifanya, nimeishi na mume wangu karibu miaka 10, hajawahi kunitolea mahali, lakini namtukuza Mungu, siku ya jana amenilipia mahali jana.
Amelipa. Tukuze tena Bwana Yesu. Mwamba huyu hapa.
Namshukuru sana Mungu.
Miaka yote anakaa na mtoto wa mtu hajatoa mzigo wa watu. Leo baada ya kuokoka na kuja kwenye madhabahu hii, jana amelipa.
Mahali jana wote bila hata baki, yani yote hakuna.
Jana ndo amelipa mzigo wote. Hakuna kilichobaki. Una furaha.
Yani ninamfurahia sana Mungu wa madhabahu hii, maana Mungu amenitetea kikubwa sana.
Amen.
Amen.
Asante sana. Karibu sana mwamba. Nimefurahi kukuona sana. Wewe ni mtu mkubwa sana. Asante sana. Asante sana. Karibu sana. Umebatizwa?
Nimebatizwa.
Nani alikubatiza?
Mchungaji Stephen
Wapi?
K.
Kwa maji mengi.
Ndio.
Okay. Umebarikiwa. Twende kwa haraka sana, dakika zimeshaisha.
Shalom, shalom kanisa.
Shalom.
Tashuhudia tu kwa ufupi haraka haraka kwa sababu mambo ni mengi sana. Toka nimeingia hapa mambo ni mengi sana. Huko duniani wanasema jeshi la mtu mmoja. Tangu 2007 mimi nimeanza kuishi jeshi la mtu mmoja. Lakini Mungu amenitetea sana. Niliachwa nyumba ya kupanga, baadaye nikaja nikapata kwangu, japo nyumba haikuisha mpaka sasa hivi. Baada ya hapo nikawa sina milango ya fedha tena. Nyumba ikawa imeishia kwenye lenta, kwa hiyo nikawa nimeegesha egesha tu mabati, nikawa naishi mpaka hivi ninavyoongea kwa sababu ya kupigwa kiuchumi. Lakini namshukuru Mungu nilivyofika mahali hapa. Naona mambo yanaanza kubadilika. Alafu ikatokea tu, ni kwangu ilikuwa ni surprise. Siku hiyo mtumishi amesema kwamba tunaanza ujenzi, vitu vinabomolewa, mwenye kuhitaji chochote aje aandikishe jina. Nikaenda nikaandikisha jina kirahisi sana. Nikapointi tu, baba aliniuliza, baba yangu pale akaniambia unataka nini? Nikamwambia baba, mimi nataka dirisha, tena lile kubwa pale, na hakuna dirisha lingine kubwa zaidi ya hilo, lakini nililipata. Na hiyo siku nakuja kuchukua, baba akaangalia jina, akapata jina langu, akaniambia njoo, japo alikuwa anasongwa sana, akaniambia njoo, njoo uchukue na vioo vyake. Hesabu vioo ni vingi, karibu 40 kwenye lile dirisha, lakini nilivipata vile vioo vyote. Namshukuru Mungu sana sana. Nimeweka lile dirisha, huku kwingine kuna mabati, mahali pengine ikaamua kuziba, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ni hatua. Na pia milango yangu ya fedha inaanza kufunguka. Mimi ni mpishi, lakini toka mwezi wa 11 sasa ndo naanza kupata kazi. Naitwa huku, naitwa huku, naitwa huku. Napika aina zote, najua kupamba matunda, najua kupamba, kutengeneza saladi aina hata 30.
Amen.
Lakini nilikuwa sipati kazi.
Sasa hivi unapata kazi.
Namshukuru Mungu, sasa hivi napata kazi.
Mambo ni mazuri.
Namshukuru Mungu, namalizia haraka baba. Shuhuda nyingine ambayo kwangu ni kubwa sana. Baba, nina karama ya unabii. Kuna naweza nikawa niko nyumbani lakini nikajua leo ibadani kutakuwa na neno gani. Namshukuru Mungu. Kuna siku nilikuwa nimepata habari ya masomo la habari ya mashahidi. Nikawa nimejifunza peke yangu ile habari ya mashahidi kwenye Isaya 44. Nikaumia sana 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 ya kwamba kama sisi Mungu ametuita mashahidi, ni kwa nini hatui kama mashahidi? Au ni kwa nini tusisimame kama shahidi wa kumtumikia Mungu na wa kumtangaza kwamba amefanya hiki, amefanya hiki? Sasa leo nimefurahi sana kwamba hapa namtangaza Mungu. Mungu ameliketisha jina lake kweli kwenye hii madhabahu. Na hii zaburi aliyosoma leo baba ya 106 ndio zaburi ambayo pia mimi nimeiweka ya kutembea nao mwaka huu, nikiunganisha na lile neno la mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baba alivyosema pia ya kwamba kuna mtu anapata vidonda vya tumbo akiwa anafunga. Sikuaga na ratiba ya vidonda vya tumbo, isipokuwa mfungo ule uliopita. Kweli nilifunga siku moja, niliumwa na tumbo sana mchana na usiku, alafu sikuendelea kufunga. Sasa baba, nashukuru sana. Nilivyokuwa mkesha hapa, ulivyotangaza kwamba kuna mfungo wa siku 21, nikawa nahuzunika moyoni. Nilifurahia lakini nahuzunika kwamba nitapata lile teso, lakini naamini teso limeisha, ninakwenda kufunga. Namshukuru Mungu sana.
Limeisha kabisa kabisa.
Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu.
Asante sana. Wewe ni jeshi la Bwana, sio la mtu mmoja tena.
Si Mungu anasema ni mume wa don't worry, wacha atakusainisha. Atakushainisha. Twende kwa haraka.
Nimeona mkono wako Bwana, nimeona, nimeona mkono wako Bwana, nimeona.
Haya. Waimbaji hao. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sidhani kama kuna mtu ambaye ana ushuhuda mahali hapa.
Hakuna.
Kila mtu ana ushuhuda.
Ni wameamua tu kukaa huko kwenye viti.
Kuna tisha. Yaani mtu akitaka kuja kushuhudia kuna roho inazuia. Yaani kushuhudia kuna tisha. Mimi namshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyonitendea mwaka 2023. Kwanza kabisa mume wangu aliokoka mwaka jana kwenye hili kanisa na mchungaji alimbatiza. Namshukuru sana Mungu. Alikuwa ana kazi, Mungu akampa kazi. Kwa sasa hivi yuko Mwanza. Namtukuza sana Mungu kwa ajili ya hilo. Kitu kingine namshukuru Mungu ameniokoa na roho za ajali kama mara tatu. Kuna siku nilikuwa niko hapa, mchungaji akawa anaita watu ambao kuna roho za ajali zinafuatilia. Kwa kweli sikuja, nilikaa nikamwambia Mungu unaombea kule kule. Mchungaji aliita kama mara tatu sikuja, lakini baada ya kutoka tu hapa nilipofika pale soko kuu nikapigiwa simu mtoto wangu amegongwa na pikipiki. Lakini namshukuru Mungu nilipofika nyumbani sikukuta ameumia, nikamtukuza Bwana. Na nilienda Mwanza kwa mume wangu, mimi mwenyewe nikagongwa na pikipiki lakini sikuumia. Ushuhuda nyingine, siku moja nilienda kumtembelea mume wangu huko Mwanza, nikawa napika. Kitendo cha dakika 10 nilichukuliwa na usingizi ambao sijui ulitokea wapi, nikalala. Kuja kushtuka nimekuta ninashindwa kuhema. Kufungua macho nikakuta nyumba imewaka moto. Zile chipsi, nilikuwa napika chipsi, chipsi zimegeuka kuwa mkaa, moto umewaka kwenye nyumba. Lakini namshukuru Mungu alinielekeza, nilitoka na tulifanikiwa kuzima ule moto. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya elimu ya watoto wangu. Kuna mwaka huu mwezi wa 7 kabla hawajafungua, kuna maombi mchungaji alifanya mahali hapa kuhusu watoto wakati wanaelekea kufungua shule. Nikasimama kwa niaba ya watoto wangu, watoto wangu wakabadilika sana katika nafasi zao za elimu. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana. Namshukuru Mungu pia kuhusu biashara yangu. Mungu ameniongeza, nina wateja, namtukuza sana Mungu. Amen.
Amen. Asante. Ni mwaka wa maradufu. Hizi shuhuda za mwaka wa maradufu. Na wengine mwaka huu wameshaanza kuenea. Usingekuja ningekusimamisha. Haya, twende.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Shalom. Mimi kipekee ningependa kumshukuru Mungu sana kwa anachofanyia familia yangu. Namshukuru Mungu sana maana ametuinua. Cha kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu. Mdogo wangu alikuwa ana shida ya kupumua. Yaani ikifika usiku anashindwa kupumua, kwa hiyo anashindwa kulala. Ikianza ile shida anashindwa kulala mpaka muda wa asubuhi anaamka, anaendelea shuleni. Mpaka alikuwa anatumia inhalers. Lakini mimi nilisimama nikasema, Mungu, najua kwamba utamtendea mdogo wangu. Namshukuru Mungu kwa sababu amepona, hatumii tena zile inhalers, anapumua vizuri, analala vizuri na asubuhi anaamka salama.
Tukuze tena Bwana. Aha.
Cha pili, ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya dada yangu. Miongoni mwa maombi ambayo niliweka 2023 ni kwamba dada yangu apate kazi ambayo atakaa pale permanently. Namshukuru Mungu kwa sababu wakati wa internship yake nilikuwa naongea naye akaniambia kwamba pale kazini watakuwa na uchaguzi wa kuchagua watu ambao watabaki kazini. Mimi nikamwambia awe na amani, Mungu atamtendea na atabaki pale kazini na ataendelea kufanya kazi. Namshukuru Mungu maana miongoni mwa wale waliochaguliwa alichaguliwa na yeye na anaendelea kufanya kazi, na pia alinipigia simu akaniambia kwamba mkataba wake umeongezewa, kwa hiyo anaendelea kufanya kazi mahali pale.
Haleluya. Aha.
Kingine ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu. Baba yangu Mungu anamuonekania sana katika kazi zake za ufundi huko Minarani. Namshukuru Mungu kwa sababu anamlinda akiwa anafanya kazi, yani hata kama akiumia anaumia kidogo sana, yani hajawahi kupata ajali kazini wala nini. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Na kingine ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya biashara ya mama yangu. Namshukuru Mungu kwa sababu wakati tunaanza, yani kwa siku tulikuwa tunauza tu 50,000 ambayo sio kawaida kwa supermarket.
Lakini namshukuru Mungu maana anatuonekania sasa hivi tunauza 400,000, 500,000 zaidi, yani Mungu anatuonekania sana.
Bwana akuonekanie na wewe ukauze kuanzia milioni kwenda juu katika jina la Yesu Kristo. Aya.
Na cha mwisho ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya elimu yangu. Namshukuru Mungu kwa sababu ananionekania sana tangia niingie level. Mimi nasoma PCB, na kwa watu wengi sana PCB yani wanaiona kama combination ngumu, yani wanaona kama vile haiwezekani, lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu sijawahi kuona ugumu wa PCB. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninaipenda combination yangu na ninafanya vizuri sana sana sana.
Yes. Amen.
Na pia namshukuru Mungu kwa sababu kipindi tunafanya mock mwezi wa 11, rafiki yangu alishtuka saa 8 za usiku akaniamsha ili aniulize saa ngapi, nikamwambia saa 8. Ile nimerudi kulala tumbo langu liliniuma, yani nilikuwa ninauma sio kawaida, mpaka nikawa nashtuka nikasema nini shida, mbona tumbo langu linaniuma hivi? Nakumbuka hiyo siku tulikuwa tunafanya mtihani wa chemistry 2 mchana. Nikasema yani wenzangu wakiwa wanasoma mimi nilikuwa nashindwa kusoma nao, watu wako kwenye discussion mimi nawasikiliza tu, yani hata siwezi kuchangia chochote. Nikamwambia Mungu, wewe ndio unayejua, mimi sitaingia kwenye mtihani nikiwa naumwa na tumbo, nitaingia kwenye mtihani nikiwa nimepona. Namshukuru Mungu wakati tulivyokuwa tunajiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye mtihani, tumbo langu lilipona, niliingia vizuri kwenye ule mtihani, niliufanya kwa amani. Na namshukuru Mungu kwa sababu matokeo ya mock yametoka. Namshukuru Mungu maana nimefanya vizuri, yani amenifanyia maradufu maradufu maradufu. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Hebu weka mikono yako juu, mshangilie tena Bwana. Mungu aliyewatendea hawa mwaka jana akutendee na wewe kwa kiwango cha kupitiliza mwaka huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kutoka mauzo ya 50,000 mpaka 400,000 kwa siku. Yule mama akasema alikuwa amepigwa kiuchumi, sasa hivi ni milioni ngapi amesema hapa? 2. Mungu wangu, kwa sababu ni Mungu wa viwango, ninatamka mwaka huu kwa jina la Yesu ukavunje rekodi ya mauzo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana afungue mbingu zake akuunganishe na wateja katika jina la Yesu. Bwana akupandishe juu sana katika jina la Yesu. Kila unachokifanya kikaenee kaskazini, kusini, mashariki na magharibi katika jina la Yesu Kristo aliye hai.